Habari ndugu zangu, nimekuwa kimya, lakini kuwa kimya kwangu sio kwamba nimesahau kama ndugu Mafwele na ndugu Mulilo walivyosema kwamba tutakupoteza alafu watu watakusahau. No, sijamsahau mdogo wangu, sijamsahau kabisa. Niseme kitu kimoja, Watanzania niko makini sana, niko makini sana na ninafuatilia kila hatua. Wakati mwingine sio vyepesi sana kutoa kila taarifa, kwa sababu hawa watu wana mtandao mkubwa. Ukitoa taarifa unakuwa umevujisha namna ya kupata taarifa. Niseme kidogo kuhusu taasisi mbalimbali. Humphrey Polepole balozi alikuwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi na serikali kuu. Humphrey Polepole ndiye aliyekuwa campaign manager wa kipindi cha pili cha Magufuli ambacho kilimsababisha Samia Suluhu Hassan kuwa rais baada ya hila yao ya kumuua Magufuli. Na hii was planned, I know. Samia leo kitimoto, tena ile yenye mafuta iliyonona, kitimoto. Nikisema kitimoto maana yake yuko kwenye kiti kiharamu kwa kuhonga idara zote unazozijua wewe za usalama Tanzania. Watu wameingiziwa pesa, ushahidi upo. Wameingiziwa pesa hata hawajui ni pesa ya nini. Wameingiziwa pesa ili wakae kimya. Lakini kuna watu wazuri, kuna watu wazuri wanashirikiana pamoja na sisi, tunajua. Tunajua. Lakini kipekee kabisa namshangaa Kitimoto Haram rais ambaye ndo alikuwa mwajiri wake wa mwisho Humphrey kwenye ubalozi wa Cuba, kama alimtuma Humphrey Cuba kama balozi. Toka Humphrey amepotea, Samia Suluhu Hassan hajazungumza jambo lolote, kana kwamba hajui, kajisahaurisha, kajizima data, hajui. Nimshukuru Tulia Ackson kwenye msiba wa MC Pilipili, alimkumbuka pale, na ile sio kwamba bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Tulia anajua kwa nini alijitoa kwenye kinyang'anyiro cha uspika, anajua, wala sitaki kumkumbusha, anajua. Umeona? Waziri wa mambo ya nje ambaye ndio alikuwa bosi wa Humphrey, yaani naweza nikasema intermediate manager, hajazungumza jambo lolote kuhusu Humphrey. Umeona?
Hiyo nazungumza ni serikali kuu. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Mombo hajazungumza jambo lolote kuhusu Humphrey, na Mombo walikuwa kwenye mawasiliano na Humphrey all the time. Mkuu wa majeshi, okay, current information nisitoe kwa sababu za mambo ambayo bado yanaendelea. Nikukumbushe mambo ya nyuma kama nilivyomkumbusha Kikwete safari ya China. Humphrey alivyokuwa kule Malawi ulipeleka vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania. Humphrey alivyopokea akaratibu na mahusiano yakawa mazuri. Mkuu wa polisi wewe, yani kama Chachandu we limao, kwenye uratibu huu ulihusika sana. In the near, near future nitasema ulihusika vipi, na umeingiziwa mapesa mengi sana, huoni hata aibu. Watu wamekufa, you don't take accountability. You don't, yani hutaki kutake accountability ya Watanzania kufa. Badala yake unamshauri rais mkamate watu muwape kesi ya uhaini. Hivi sheria ya kesi ya uhaini unaijua? Najiuliza umesoma shule gani? Mkuu wa idara ya uhamiaji anajua Humphrey amerudi lini nchini? Anajua. Anajua. Amekaa kimya. It's very shame, very shame. Alafu mnajiita madokta, mnapenda mwito waheshimiwa. Very shame. Aibu. Mtaeleza nini watoto wa watoto wenu kwamba Watanganyika bado masikini kwa sababu yenu? Anyway, nikienda kule CCM nimesema Humphrey alikuwa campaign manager wa Magufuli kipindi cha pili ambacho kilikupa wewe Samia na Kikwete na Rostam na wengine wengi kumwangamiza Magufuli ili wewe uchukue nchi ili Kikwete apange safu yake. Kwa kifupi sana nikwambie, Samia uliingizwa cha kiume. Huchomoki, uliingizwa cha kiume. Sasa kama Samia huzungumzi, CCM katibu mkuu hazungumzi, mwanachama wake yuko wapi? Rais ambaye ndio mwenyekiti, rais haramu ambaye ndio mwenyekiti wa chama chenu haramu ambacho watu hawakitaki, katibu mkuu hazungumzi kwamba mwanachama wenu ambaye alikuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi Tanzania yuko wapi? Wana CCM wenye akili kidogo, inatakiwa mjiulize, mko kwenye chama gani, mnaelekea wapi? Nimesikia tamko la Thabo Mbeki. Thabo Mbeki ni mmoja kati ya wale wapigania uhuru wa South Africa ambao walikaa pale Mazimbu Morogoro.
Wanaiheshimu sana Tanzania na hawataki Tanzania ipotee kipumbavu hivi. Katoa tamko, hakutambui Samia. Yaani pamoja na msaada mlioisaidia, nyinyi hamjaisaidia South Africa. Sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu tuliwasaidia wa South Africa. Msaada ule, hii ni shukrani ya heshima sana kwamba hawatambui urais wako Samia, wala Nchimbi, wala baraza la mawaziri. Kwa kifupi, serikali nzima hawatambui taasisi ya Thabo Mbeki. Na yule rais mwingine kule alikuwa kama sikosei wa Namibia. Na viongozi wengine EU wamekata mposho, Marekani wanakata posho, sijui wapi. Mnakwenda kuumiza watu kwa sababu tu you need to be in power. You guys mmelogwa. Mmelogwa na mganga wenu kafa. Yaani kama umekwenda shule na huwezi kuelewa kwamba nyakati hizi na majira haya nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu kama jamii za kimataifa hawawatambui, lakini nyinyi mnataka kwa, na sababu moja tu inawafanya muwe kwenye power, kwa sababu ICC inawahusu. Na hii nilimwambia my comrade Mike Poti Afande General Nkunda, nilimwambia brother, I warn you General Nkunda very early, lakini kwa sababu ya ile posho iliingia kwenye account ikakufanya bubu na kiziwi. General Nkunda afande, kwenye hii dunia we have nothing to lose, nothing. Lakini ukiona tu account nasoma na imekupumbaza, mimi najua jeshini kuna askari wa aina tatu. Kama ulikuwa hujui nitakwambia leo. Jeshini kuna askari wa aina tatu. Jeshini askari wa kwanza very stupid ni askari wa mshahara. Askari wa pili jeshini ni jeshi kunoga, yani yule amekunywa maji ya bendera. Na askari wa tatu ni yule akipiga kivazi, akipiga kitenge, yani anaona kamaliza. Umeona? Sasa afande, uliingiziwa posho na benki statement ninayo. Sitaki kukuharibia kibarua chako, nataka wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Ukizingua nitaweka benki statement mpunga ulioingiziwa. Narudia tena, General Afande Nkunda, wewe ni Mkristo. Watu wamekufa. Wajibu wako ni nini? Watu wamekufa. Usalama wa taifa na polisi wamepiga watu risasi. Kazi yako ni nini? Na wewe ndiye moja. Yaani pale wanaposemaga polisi wanapokutanaga wanasema polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanakutaja wewe. Ulikaa kimya, watu wamekufa. Brother, sitaki kusema damu ya Mangungu inakufuata kwa sababu unatokea Morogoro, lakini brother, umezingua big time. Ni heshima kwako kujiuzuru, alafu kamtafute paroko wako, mchungaji wako, mwinjilisti wako, na zile pesa ulizokuingizia warudishie, uishi kwa amani.
Hii damu ya watu itakufuata brother. Anyway, nazungumza haya leo ni birthday ya Humphrey. Najua anashikiliwa kwa amri ya Kikwete. Kikwete amegoma kustaafu kwa sababu tu ya yale machafu aliyoyafanya kabla hajawa waziri na haya machafu aliyoyafanya sasa. Anajitahidi sana kujilinda, lakini mzee Kikwete, nikwambie, you are doing nothing. Umejitahidi sana mwanao kumweka kwenye serikali haramu, kwamba yeye ndio waziri wa usalama wa taifa. Is still nothing brother, nothing. Unasumbuka, ni mambo ya majira na nyakati, majira na nyakati. Mungu akitaka kukuadhibu lazima akutie kiburi, atakutia kiburi. Unajua uongozi wa jeshi ni tofauti na uongozi wa kiraia, tofauti kabisa. Jeshini ukiambiwa chuchumaa chini, you need to tii amri. Uraiani ukiniambia nichuchumae chini, nitakuuliza kwa nini? Wewe ni nani? Ndio maana jeshini tuna discipline kuliko ni uraiani. Uraiani kuna psychology ya kuongea na raia. Mmezingua, mmeua watu. Again, I know Humphrey hasikitiki. Najua mnachomfanyia, lakini Mungu huyu aliumba mbingu na dunia, Mungu huyu aliyemuumba Kikwete, Jakaya Mrisho awepo katika dunia hii, alijua haya matendo yatatokea. Mungu huyu aliyemuumba Samia Suluhu Kitimoto, yani serikali haramu, alijua haya yatatokea. Mungu huyu aliyemuumba Nchimbi na kiburi kilichoajaa zamani kule sekondari tulikuwa tunasema mob psychology, mmeleta ubabe, uselanondo, badala ya kuacha neema ya Mungu aliyotujalia Tanzania itamaraki, mmeamua kufanya mambo yenu. Trust me brother, ni jambo la majira na nyakati. Unaweza usielewe, unaweza usielewe, lakini mimi naendelea kufuatilia taarifa ninazo, vikao mnavyokaa, na niwaambie ile gari mliotuma inifuatilie ilifika nyumbani kwangu, imekaa pale, lakini niliiona na wale watu waliomo mle ndani niliwaona, nime identify. Waambieni watafute fedha za kutunza familia zao. Ningekuwa na nia ovu, wale watu wangeitwa marehemu, na sio mara moja. Siwezi kuwa mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Waambieni watu mliowatuma, kiroho safi kabisa, waende wakahudumie wake zao na watoto wao. Wakikaidi, I'll be a less concerned.